Nimguse zaidi mstaafu wetu. Jamani, kadiri mtu anavyozungumzwa na watu, ile taswira ndiyo halisi ilivyo mpaka kwa Mungu. Huo ndio utaratibu. Mashehe wapo, Ustaz Omar, kama ukiona naenda mchomo utaniambia. Lakini ikiwa jamii itakuwa inakuangalia vyema, na jamii kwa sasa ni sisi, au sio? Jamii ya walimu, manake walimu, wanafunzi, itakavyomwangalia mwalimu, ule mtazamo ambao utakuwepo ndio mtazamo ambao Mungu ana focus naye. Mimi ninachomsihi tu mstaafu wetu kwamba pamoja na kuondoka kwako, lakini ishara umeiona mwenyewe kwamba mapenzi ni makubwa kwa walimu na wanafunzi, basi usiwaache mkono moja kwa moja, jaribu kuwa nao kwa kadiri ya wasaa utakaoupata, ili ile huzuni yao isitande sana. Maana wale watoto walikuwa wanalia kweli, si kuigiza. Si jambo la urahisi mtu kuwa naye muda mrefu, umezoeana, yuko vizuri, mkarimu, mwenye msaada mkubwa, afu akakutoka, basi lazima hisia itakuja. Kwa hiyo mimi nakusihi tu kwamba uendelee kuwa nao pale inapobidi, basi uwepo kwa njia yoyote ambayo mwenyewe au kwa wasaa wote ambao utakuwa nao, ili kuona kwamba kadiri ilivyokuwepo mwanzo hii hali itaendelea kuwa kama hivi. Lakini la pili niseme kwamba shughuli hii inaonyesha kwamba kuna mshikamano wa mashirikiano makubwa baina ya walimu na wazazi. Hawa wengine wamealikwa kwamba ni walimu ambao walikuwa wanafundisha hapa, lakini kuna wazazi ambao ni miongoni mwa kamati ya shule. Mashirikiano baina ya kamati za shule pamoja na walimu, jamani, nataka niwaambieni kwamba huu ni msingi muhimu katika kufanikisha maendeleo ya elimu katika shule yoyote ile. Pasina kuwepo kwa mshikamano, pasina kuwepo kwa ushirikiano, maendeleo ya elimu jamani hayawezi kupatikana kirahisi. Sasa mshikamano huu ulenge kuondoa zile changamoto mbalimbali ambazo zipo katika shule yetu. Walimu, kwa maana ya walimu, mna nafasi yenu. Swala la uwajibikaji, swala la uzalendo ni jambo la msingi. Mara nyingi sana zamani tulikuwa na utaratibu, kwa sababu ya uchache wa walimu, inawezekana mwalimu akatoka eneo la mbali akawa anafundisha hapa, lakini mara hii au sasa hivi wengi sana, majority ya walimu ambao wanafundisha katika shule zetu ikiwemo hii ni wa hapa hapa Wete. Sasa lazima tuwe na uzalendo wa kutosha, kwa sababu tunaowafundisha ni watoto wetu, na lazima tuelewe kwamba watoto, ukisha kuitwa mwanafunzi lazima utakuwa una kasoro ambazo lazima tujikubalishe sisi kiuzalendo wetu na uwajibikaji wetu, tujikubalishe kuenda nao. Vinginevyo tukisema kwamba ni wanafunzi tu, tunaweza tukafika pahala si pazuri. Nitafurahi sana siku moja, sina hakika performance yenu kwa sababu sijapata ile feedback kidogo, lakini nina uhakika kwamba hatuko vibaya. Lakini hii inaweza kufanikiwa zaidi kama huu mshikamano tutauendeleza. Bidii, nidhamu zitakuwa zipo kwa upande wa wanafunzi, kwamba nao wanafunzi pasina kuwa na bidii na nidhamu ni kitu ambacho hiyo elimu.
Kwa kweli Mwalimu Saidi, asante. Binafsi nakutakia kila laheri katika safari yako mpya. Mwenyezi Mungu akujalie baraka tele. Lakini walimu, naomba sana endeleeni kumpa mashirikiano Mwalimu Saidi kama ambayo mlikuwa mkishirikiana naye. Sio kwa kuwa ameondoka basi na yeye mkamwacha. Nendeni mkapate ushauri kwake, ana mengi tu ambayo ataweza kuwaeleza na nyinyi mtaweza kuyafanyia kazi. Walimu wenzangu, Endeleeni kushikamana, endeleeni kushikana kuhakikisha ile azma ya Mheshimiwa Rais inapatikana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo hichi pia ni alama ya kuwepo mashirikiano katika stafu ya Kizimbani, kwani ingalikuwa hakuna mashirikiano, mapenzi na umoja katika stafu ya Kizimbani, swala hili lisingeliweza kuwepo. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba bado skuli ya Kizimbani inaendelea na kujenga mashirikiano miongoni mwao. Ndugu walimu, nakuombeni sana sana muendelee kuwepo mashirikiano, mashirikiano ambayo yataweza kuleta maendeleo katika skuli ya Kizimbani na taifa zima kwa ujumla. Ndugu walimu, nakushukuruni sana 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 kwa kunijali na kuthamini. Mimi nasema sina kukulipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu anajua yeye nini cha kulipeni. Siwezi hata nikasema labda nikipata hiyo kiinua cha mgongo basi nilete hapa milioni 2, basi bado kwa kweli haijakidhi haja, kwamba ni malipo ya shukrani ya kile ambacho mmenifanyia katika kipindi chote ambacho tumekuwa na nyinyi kipindi cha miaka 18. Tokea niko mwalimu wa kawaida mpaka nikawa msaidizi, hatimaye nikawa section leader, hatimaye nikawa msaidizi. Kwa kweli mmenipa mashirikiano ya hali ya juu na kutakia kila heri na mafanikio duniani na akhera. Mungu ibariki Kizimbani, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hicho karibu miaka 18 alichokuwepo hapa, alifundisha masomo ya historia, uraia pamoja na biolojia kwa uweledi sana, pamoja na kusimamia dhamana mbalimbali kama vile ushauri nasaha, nidhamu, majenzi na ukarabati, kiongozi mkuu wa mkondo yaani section leader. Na tarehe 9 mwezi wa 7 2021 alipata barua ya kuwa msaidizi mwalimu mkuu na alisimamia dhamana hiyo mpaka tarehe yake ya kustaafu ilipofika. Miaka yote hiyo ambayo mstaafu tulikuwa naye, alikuwa na mashirikiano na ukaribu wa hali ya juu kabisa kwa walimu na wanafunzi, kiasi ambacho sote tulimpenda na tulijivunia sana uwepo wake, na hatukutamani itokee siku atuachie shule peke yetu.